Naam, karibu tena studioni mtazamaji kwenye mada ya leo ambapo tunauliza wanawake wanaweza kujikakamua vipi, kujiinua vipi katika jamii, kwa sababu mara nyingi huwa tu wanawake wengi wanaketi tu wanasubiri kulishwa, kuvishwa, kufanyiwa kila kitu. Leo tumepata wanawake ngangari, naweza kuwaita wanawake ngangari kutoka kaunti ya Kilifi ambao wanatuelimisha kuhusiana na faida zinazotokana na mnazi. Hapa mkononi nina ufagio ambao hata mwelekezi wangu anasema Okedi, anasema sikujua huo ufagio unatokana na mnazi. Tunaendelea na mjadala wetu na pia nitazidi kusoma jumbe zenu. Jafeth Mumbere anasema rest in peace Mama Lucy Kibaki, tulikukosa wakati ambapo haukuwepo, hatukuwa tukikuona kwenye runinga na bado tutaendelea kukumiss na Mungu alaze roho yako mahala pema. Jike Munche Moso Rohol, hey, nakwambia majina mengine ni magumu, nisamee nitakapotamka vibaya. Jike Munche Mosorohori anasema Mungu alaze roho ya Mama Lucy Kibaki mahala pema. Na haya, nitasoma hayo mengine baadaye, nijaribu kuyatamka vizuri kabla sijayaweka hewani, nisije nikatamka vibaya hapa alafu wenye majina wakanilaumu. Amos Chemei anasema niko locked vibaya sana nikiwa hapa Embakasi. Shukran sana kwa kutizama. Mama, ulikuwa ukitueleza kuhusu haya makaa yanayotokana na kifuvu cha nazi.
Kifufu. Haya makaa, hii kifufu cha nazi kinachomwa. Kikishachomwa kinatoka makaa kama haya. Haya.
Ni makaa kama yale tu ya kawaida.
Haya ni makaa eh.
Makeup.
Sasa haya makaa yakishachomwa yanasagwa. Hata nafikiri juzi waliokuja kina nani waliona tukisaga. Yakishasagwa sasa hii inatokea hii. Na hii ndio inakuwa dawa sasa. Hii ni dawa ya sumu. Mtu akinywa sumu, mtu akiumwa na nyoka au mdudu yoyote mwenye sumu, mtu akiwa na ulcers, mtu akiwa na kiungulia, mtu akiwa naendesha, anatapika, yote hii ni dawa na inaponya almost instant. Mtu akiwa na kidonda cha kuchomeka pia anajiwekea haya mafuta, hata macho pia inasaidia, hata kuumwa kichwa.
Unatumia vipi?
Haya mafuta kutumia kwake, unaweka maji ya vuguvugu lukewarm kwa glass, lakini si glass kubwa kama hii. Alafu unachukua kijiko kimoja unakoroga, unakunwa, unakunwa hata na hizo residues. Na kama umeumwa unatumia kitambaa cheupe, unafanya kijifuko hivi, unakunja kama handkerchief, unaweka kijiko kimoja hapo, alafu unailowesha, unaweka tope na maji ya vuguvugu, alafu unafunga, unajifungia pale umeumwa. Sasa ukifunga pale umeumwa, at the same time unakoroga nyingine unakunwa. After every hour you keep on changing. Hata kabla hujafika hospitali hiyo sumu inaweza ikaisha.
Nakwambia kweli kabisa.
Food poisoning pia.
It's a good first aid.
Ukiwa na food poisoning pia.
Food poisoning pia unakula. Hata katika hiyo literature tumeambiwa mtu asikose hii dawa nyumbani, kwa sababu ya watoto, mara washaparaga, wamekunwa dawa, wamefanya nini. Kwa hivyo hii ni dawa muhimu sana.
Kwa hivyo mtu akinywa pia sumu.
Stabilizer hii tuseme. Za kumuondoa kwa ile hali ya
Kuna sumu pia inatoka.
Ina nini hiyo ambayo inasaidia? Ni madini gani ambayo yako ndani pale ambayo yanasaidia?
Hakuna kitu, ni ya Mungu mwenyewe hicho kifufu, huo mnazi.
Mungu mwenyewe ya kwenye ndani ya kifuvu.
Na imethibitishwa kweli kwamba inafanya kazi.
Kabisa.
Inafanya kazi.
Mmeitumia pia na ikafanya kazi.
Mimi nimeitumia, hata nilichomeka hapa, sikwenda hospitali, niliangukia jiko, you can imagine all weight.
Tutatumia sana.
Nikaangukia jiko, nilikuwa nimechomeka kwa ndani sana, lakini nilitumia hiyo makaa basi.
Lakini ni ile unakunywa inatibu kabisa ama pia utahitajika kwenda hospitalini? Sitaki watu wakose kunywa dawa, kumeza dawa zao nyumbani, waseme watatumia hii poda alafu ije ikaleta shida.
Ni kweli. Tumesema ni kama ni first aid yani.
First aid.
Ni kama first aid.
First aid ile saa nyingine waweza kuumwa na nyoka ambaye ni sumu kali. Wambua ni 30 baada ya nusu saa waweza kuwa mfariki. Wachukua itakuletea kidogo ile hali ya kuwa waweza fika hospitali.
Ile huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza ile.
Wajue kwamba ni huduma ya kwanza, si tiba.
Huduma ya kwanza.
Ni huduma ya kwanza.
Yaweza ikatibu.
Huduma ya kwanza. Yaweza ikatibu lakini hatuwezi kwa ule muda, lakini ni huduma.
Kwa ule muda.
Ukibadilisha badilisha, kama hospitali iko mbali huko aenda ukino ukikorogewa, hata ukifika nyumba hospitali naweza ikawa nimepona.
Ukifika hospitali labda ni mambo madogo tu, lakini
Lakini kwa
Sitaki watu.
kweli.
hayo mengine
Unajua kuna wale wanaotumia dawa zile ambazo hawapaswi kuacha kuzitumia. Sitaki watu watumie hili jivu waseme tulisikia kwenye jukwaa kwanza hii ni tiba.
Ni kweli. Tulisikia kwenye jukwaa. Kweli.
Sitaki ikaja kuniletea matatizo.
Ni kweli.
Ni huduma ya kwanza.
Kwanza, huduma ya kwanza.
Na inaweza kutibu haya magonjwa kama hayo. Na kuna tumeangazia faida ngapi? Tumeangazia
Huu tulikuwa tunazungumzia juu ya nazi.
pale kuna kuni, kuna yale, Naam.
Alafu pia hii ni kuni, hii.
Hiyo hiyo kifufu
Inaweza tumiwa kama kuni.
Kifuvu
Hii nayo yatengenezwa na nini?
pia tena ni kuni. Hiyo inatengeneza na majani ya nini?
ya mnazi.
Ya mnazi.
Haya. Yapi?
Ile
Ile si kuna branches zake. Sasa ile branch tunatoa toa, alafu ndo tunatoa hiyo moja moja hizo hapo.
Kama hii sasa.
ndo tunachoma.
Hata ukiona hapo katikati utaliona. Utaona huo fagio.
Fagio
Ndio hii hapa fagio.
Ndio hiyo.
inatolewa.
Ndio hii hapa fagio.
Ukitengeza fagio huwezi tengeneza hii.
Hiyo ndio ya fagio.
Oh, hii ya kando.
Sasa ukitengeneza fagio huwezi tengeneza hii kuti.
Utakao tengeza kuti.
Oh, hapa sasa. Na hii nayo yatumiwa vipi? Hii pia imetokana na mnazi.
Hii ni ya kujenga.
Mnazi huu.
Ndio ya kujenga nyumba thatching.
Yo, unawekwa kama
Thatching.
Kama nyasi, zile nyumba za kurufu na nyasi au ndio inatumiwa hii.
ndio inatumiwa pale. Basi tumeangazia
Alafu huyo mtu wenyewe unaobakia tena ni kuni. Hatuharibu mazingira sisi.
Maji sasa yale ya ndani, tumeangazia yale ya kwanza, yale yanaweza tumiwa kwa mtoto mdogo yule labda mamake hawezi kumnyonyesha, mmetueleza hayo.
Yeah.
Tuangazie mengine. Nini kingine ambacho kinatokana na nazi?
Hii nazi sasa tumeshaivunja hivi.
Nazi yenyewe hiyo nyeupe.
Ikivunjwa hivi sasa inakunwa. Inatolewa hii. Ikikunwa ndio hiyo machicha. Haya machicha. Tunakamua, tunatoa haya machicha, tunatoa tui. Haya machicha hatutupi, tuna recycle, tunaweka kwa, tunawapa kuku zetu. Hii
Haya sasa ni yale ambayo yale maji tayari yamekamuliwa.
Chakula.
Tushatoa, tumeshakamua, tukatoa haya maji.
Mmeshakamua.
Ndio tukatoa hapo. Sasa hii ni chakula. Twapikia badala ya mafuta tunaweza tukatumia nazi.
Oh, hayo ni mafuta tu yenyewe.
Ni mafuta.
Hii si ni hilo tui.
Lina mafuta.
Twapikia.
Lina mafuta. Hili ndio wala toa yale mafuta.
Ndio mafuta ndio tunapikia, hata chai pia twapikia.
Haitakuwa na mafuta mengi.
Tena tamu sana.
Tamu ajabu.
Natamani ingekuwa
Utafikiri imewekwa spices.
Roslyn umenyamaza sana. Ai jameni.
tamu sana.
Utafikiri imewekwa spices.
Wayaweka vipi? Unachanganya na maji ama unaweka vipi?
Utachanga
Unayachamsha haya unaweka majani?
ukishakamua tui lako la kwanza, alafu ukamue tena ile uzito upungue. Ule uzito wa tatu kwa mwepesi sana. Hata nilikuja nikapikiwa mimi na mama juzi chai tamu kabisa, hata utatamani utaacha maziwa. Tamu kabisa.
Naam. Kisha haya maji yanaweza kutumiwa vipi tena?
Yote hayo ni watu wa KCDA.
Roslyn, unaweza kunyamaza?
Sasa
Wewe unayatumia vipi?
hayo maji nayatumia kwa kupika, mwanzo ukipika maharagwe alafu utie hilo tui la nazi la kuwa rigi rigi, chakula tamu kweli kweli. Lakini kulingana na hiyo chai utatoa tui la kwanza, la pili, lile la tatu tutatengeza chai. Usichukue hilo tui rigi rigi basi ukapika chai, linaweza kukatika.
Na unajua nyinyi wale wa mmetoka maeneo ya pwani mmezoea haya mambo. Sisi Nairobi hapa hatujazoea haya mambo.
Mambo ya nazi.
So haya maji nayakamua vipi? Natumia nini kuyakamua? Hii naweza tumia grater ile ya kawaida nikatoa. Kwa sababu sasa sisi hatuna mbuzi hapa Nairobi.
Unaweza.
Kweli. Weza
Au mbuzi wako zinauzwa kule ma supermarket, lakini wengi hawajui kuzitumia.
hawajui kuzitumia.
So naweza kutumia vipi kutoa?
Sasa hii pia kutumia hata blender, ukiwa na blender nzuri ambayo si zile blender za kuvunjika rahisi. Ukishavunja kama hii waweza kutoa hii nyeupe.
Natoa na kijiko tu.
Na kisu, maanake kidogo ina ugumu, ni ngumu.
Kisu. Oh, ni ngumu.
Utoe toe vipande vipande, unaweka size nzuri kwa blender yako, ukaweka na maji size kama ni kikombe kimoja kulingana na ule uzito unaotaka kutoka kwa ile tui lako.
Oh, sasa maji yatatoka.
Ukablend vizuri, alafu so of course unajua utakamua. Uchukue tui lako uweke kando na chicha zako. Sasa kadri unavyoendelea za kutumia ile hizi chicha zitakazokuwa zinatoka, waweza kuendelea tu kukamua na mkono tu ukitumia hata kichungio.
Naam, hii tu inaweza kutumiwa kwa chai, umetueleza maharage, wali.
Sababu wali
Wali wa nazi.
Naam.
tena wali wa nazi mtamu sana.
Naam. Kingine tunaona yale mafuta.
Sasa hiyo ya mafuta utachukua hizi nazi kama hiyo nzima hivyo hivi tumeivunja. Nazi kati ya 25 mpaka 30 ndio wapata lita moja. Sasa unaona ukune hizo nazi zote. Ukishazikuna uchukue ndoo, uchukue beseni mbili, uweke lita 3 za maji hapa, maji ya vuguvugu, na lita 3 ya maji hapa vuguvugu. Alafu uweke mnazi kwa kifumbu, lakini tunaweka, tumeshonea mifuko ni meupe. Alafu ukamue hapo kwa ndoo ya beseni ya kwanza, ukamue kwa beseni ya pili mpaka umalize hizo nazi zote. Wajua sasa zitakuwa nyingi hizo 25 or 30 zitakuwa ni nyingi. So unaenda ukirudia rudia tu mpaka umalize. Ukimaliza alafu atia kwa ndoo transparent nyeupe. Ukiweka kwa ndoo hizi tu ya kwanza na ya pili wachanganya zote pamoja. Ukichanganya pamoja alafu wachukua kitambaa cheupe cha cotton wafunga huku juu.
Ukifungia juu alafu abeba pole pole, usitingisike, uipeleke juani, ikae juani kwa siku 3. Mafuta yanajigawanya yenyewe.
Mm.
Yanatoa mafuta, inakuwa layers 3. Ya kwanza inakuwa ni mafuta, ni tunaita dindia, residue yake.
Dindia.
Mm.
Yeah.
Ya pili ni mafuta, ya tatu ni maji. Na hiyo residue ni dawa. All skin diseases.
Mm.
Nini funza, nyungu nyungu, na hizi mashilingi na skin diseases, uba, magonjwa yote ya skin.
Mashilingi. Uba.
Mtu anapaka.
Unapaka.
Wewe paka tu kama mafuta. Yaondoa.
Alafu haya mafuta ndio mambo yote.
Tunafanyia nini haya mafuta?
Haya mafuta,
Naona kuna chupa tofauti tofauti, ni mafuta tofauti ama ni
Ni ile tu
ni size tu.
ile mmeyagawa.
size tumeyaweka tu kuyagawa.
Oh.
Ni size tu. Sasa haya mafuta ni ya kupika, ya kunwa, ya kujipaka.
Na kunywa kwa sababu gani?
Ni dawa ajabu hii.
Dawa sana.
Yaondoa kansa, yaondoa magonjwa ya moyo, yaondoa magonjwa ya ulcers, magonjwa hata meno ya kiuma, ni masikio yanauma. Ukijipaka pia mwili wako unakuwa so smooth vizuri. Hata hamna haja ya kununua hivi vitu makrim na lotion za chemicals. Unajipaka haya na utasikia hata wewe mwenyewe utajisikia uko vizuri.
Na ni kweli kwamba inaondoa stretch marks. Unajua sisi kina mama tuko sensitive sana na vitu kama hivi.
Na hii ni kweli.
Inaondoa stretch marks, hata ina massage, inasaidia kwa massage. Hata watu wana arthritis inatoa. Wajua haya yanatengenezwa na jua. Jua lenyewe ndio ina rays. Sasa zile rays ndio zinasababisha hata kansa inatoa.
Naam.
Na inatoa kabisa kwa sababu cancer ni radiation ya nini? Ya mambo ya artificial.
Naam.
Lakini hii ni rays za jua ambao ni natural. That's why hata inatoa hata mpaka kansa. Na mambo mengi, pressure, diabetes zote zinaondolewa na haya mafuta.
Na yanatumiwa pia kwa kupika haya mafuta.
Kwa kupika.
Kwa kupika.
Naam.
Na chakula kinakuwa kitamu ajabu mami. Atachukua leo hata huna haja ya kupika. Haya mafuta yanatumiwa mabichi.
Naam.
Ukishapakua chakula chako kwa meza, teka kijiko kimoja, weka, koroga hapo kwa sahani ule, utaona flavor vile imebadilika.
Naam. Ah, naona lakini wengine hawataki kuyatumia mafuta ya nazi, wanasema yana harufu mbaya sana. Naweza kuizuia vipi, Roslyn?
Haya yetu hayana harufu mbaya kwa sababu haya, hii ni piwa, hayakupikwa, yametengenezwa
Mpe nusu.
Kwa hiyo utasikiza.
natural na jua yenyewe. Yana harufu nzuri sana ya kuvutia.
Sikiza mwenyewe.
Yako fresh Sasa mi ninanywa haya yananisaidia.
Kabisa. Nasikia.
Yanatoa pia mpaka growth inside, even za juu.
Kwa hivyo mnatengeneza vitu hivi vyote, mmepata faida gani tunapomalizia?
Ukiwa na uvimbe.
Mmepata faida gani tangu mlipoanzisha kikundi hiki na kutengeneza vitu kama hivi?
Sana sana tuseme mwanzo kwa upande wa magonjwa, eh? Tumeona kabisa hata wanyama wetu, kuna wakati kuku wetu washikwa na vidonda, ukiwawekea tu kidogo washapuruka kwa sawa, wanacheza.
Mm.
Na ukiuza kumpata kipato, tunaweza uza, watu washazoea huja wakanunua.
Mm. Mm.
Na sasa tunataka tuanze kuuza zaidi mpaka kila mtu aweza kuyanunua ili tupate kipato zaidi.
Naam. Na mam, tumalizie kwako, labda utueleze ni vipi ambavyo mnatumia kikundi hiki kuwanusuru wale wasichana wadogo wanaojihusisha na ukahaba kule fukweni.
Kwa kujihusisha na hawa nao wasichana wadogo wadogo, ni kwa sababu sasa tunawaingiza katika hiki kikundi na wanaelewa, wanaweza hata kujipatia pato kutoka hapa.
Mhm.
Sasa ile nini ya ukahaba wanaiweka kando, kwa sababu pia pale wanatafuta pato.
Naam. Mm.
Sasa kama hapa wanaweza wakapata pato kwa njia nzuri, wanaendelea na hapa, na hii itawanufaisha, inawasaidia pia, ni dawa kwa wao wenyewe kwanza, alafu ndio wasaidie na wengine, wao wenyewe na jamii zao.
Mm. Mmevutia wasichana wangapi, Roslyn, kufikia sasa? Na unaona mambo yameanza kubadilika, hasa ule ukahaba umeanza kupungua wakijihusisha na miradi kama hii.
Kufikia saa hizi tumevutia wasichana zaidi ya 40 na hii mambo yetu ambayo tunafanya, sababu umeona hizo process vile inaenda, tunawafanya wanakuwa busy na wanaweza kujitegemea kimaisha.
Naam. Naam. Mm, mm. Mm, mm.
Na naona kitambo akatafute, saa zingine unajua wanaweza kukosa kule, lakini hii hakuna kubahatisha.
Mm. Naam.
Ikiwa mambo yataenda vizuri na tutengeneze kwa wingi, hakuna kubahatisha hapa, ni kutengeneza na kupata mafanikio.
Mm. Naam. Naam. Pole zangu natoa kwa familia ya Kibaki. Mungu aiweke roho ya Mama Lucy mahala pema. Naitwa Lucy Kathure nikiwa Mombasa. Haya mafuta yanapatikana wapi? Mmoja ameuliza, hajatupatia jina lake.
Mafuta ataweza kuyapata akija Gede, Tunaweza acha nambari zetu za simu atapata.
Naam. Na nataka hayo mafuta. Huyu ni Mwenda akiwa Pipeline Embakasi. KTN inabamba sana Rumuruti. Huyu ni Sosian na mimi ni msomi. Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Mimi ni Isaiah kutoka Nairobi. Tunaweza kumpataje? Tunataka hilo jivu. Labda tupatie nambari. Tunaweza kuwafikia vipi tukimaliza?
Haya, namba ni 0723 74 84 84.
Rudia tena.
0723 74 84 84.
Naam.
Na yangu
Shukran sana. Koome, mimi huwa naangalia KTN News. Kati ya wageni naona mama na Bala anasema anakutambua. Naona kama yeye ni wetu Masai kutoka Narok. Wewe ni Masai kutoka Narok.
Ni kweli.
Anasema unafanana na wao. Hongera kwa kwenda nje kutafuta maarifa. Mimi ni Saruni Ole Kudate nikiwa Narok.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi chetu cha leo. Japo tuna taifa la Kenya linaomboleza kifo cha Mama Lucy, nadhani kwamba umepata maarifa na ujuzi kuhusiana na faida zinazotokana na nazi na mnazi. Endelea kutizama KTN News, jukwaa la KTN. Tuko hapa kukupa maarifa na kukupa ujuzi kuhusiana na mambo tofauti na miradi mbalimbali ambayo inafanyika katika jamii. Shukrani sana na watakia safari njema mnaporejea kaunti ya Kilifi. Tutawaalika wakati mwingine.
Asante sana.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Okedi na wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, mtayarishi wa kipindi Bwana Franco Tieno na Tracy, nasema shukrani za dhati. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Nimekuwa wako Zubeida Koome, lakini usiende mbali. Mashirima Kapombe yuko tayari na kipindi Babu Kubwa cha KTN leo, ambapo tumekuandalia taarifa kemkem ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Tukutane tena hapo kesho, uwe na usiku mwema. Kwa heri.